Vitu vinavyowasumbua hawa watu hawa sio mambo magumu magumu, ni mambo ya kawaida kabisa ambayo tunapaswa tuseme nao. Ndio maana safari hii nimekuja na kichwa kinachosema nikufundishe kanuni za kuishi na watu. Sasa mchungaji, kuishi na watu kunahitaji kanuni? Yes. Nilikuwa nawaambia watu juzi hapo, kama kuna viumbe pasua kichwa katika ulimwengu huu vilivyoumbwa na Mungu, ni kiumbe kinaitwa mwanadamu. Mwanadamu ni kiumbe cha ajabu, usimuone hivyo. Katika viumbe Mungu alivyoviumba ambavyo mpaka yeye mwenyewe anajuta navyo, ni viumbe vinaitwa mwanadamu. Mwangalie jirani yako, maana wewe huna shida, wewe huna shida kabisa, shida iko na huyo jirani. Mwangalie jirani yako, mwambie kuishi na wewe nitapata tabu sana. Katika viumbe ambavyo Mungu aliviumba, kiumbe pasua kichwa ni kiumbe kinaitwa nani? Mwanadamu. Sasa mchungaji, unaongea maneno gani? Ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa kwanza mstari wa 31. Leo naweka utangulizi tu, alafu jioni ndo tunaanza kushusha nondo. Yaani semina hii itakuwa nzuri kweli, hata kama umeahirisha kwenda mbinguni, lakini kwa kuwa umeamua kuishi na sisi, uje tukunyoshe ili tuishi na wewe vizuri. Amen. Mstari ule wa 31 kwenye kitabu kile cha Mwanzo mlango wa kwanza, pale pana kamstari ambako Mungu anajisifia. Mstari 31 anasema Mungu akaona kila kitu alichokifanya, tazama ni sio chema kawaida sana, ikawali alafu Mungu anapojisifia kila alichokifanya, tazama ni chema sana. Maana yake kwenye hivyo vyema akiwepo na nani? Mwanadamu. Nenda mlango wa 6, hiyo hiyo Mwanzo mstari wa 6. Mwanzo 6 mstari wa 6. Anasemaje? Bwana akagairi kwa kuwa amemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo. Huyu anayesema hapa ni nani? Aliyekiumba hiki kiumbe chema. Leo kwenye mlango wa 6 hajafika hata mbali na hawa viumbe. Amejisifia mlango wa kwanza, mlango wa 6 anasema najuta. Lile neno kugairi linawakilisha kujuta. Najuta kwa kuwa nimemfanya mwanadamu duniani, akahuzunika moyo.